Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya.
Hatari, hatari.
Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there.
Tanzania.
Stay there. V Vanny Boy.
Eh bwana, Harmonize hapoi.
Harmonize hapoi. Harmonize kwa hapa Bongo ni sawasawa na lidude likubwa.
Dude kubwa.
Dude kubwa afu linawaelemea watu.
We.
Linawashinda watu kulibeba.
Gogo zito.
Yani dude kubwa, hata gogo sio gogo. Yani Konde Boy ni kama dude hivi kubwa, watu kila wakijaribu kulibeba linawashinda.
Ndio alikofikia kijana huko.
Ndio alikofikia Konde Boy na atatoa jasho kweli kweli.
Kina nani sasa?
Ndugu zako, mimi nakwambia hata watoa jasho kweli kweli. Wewe unafikiri hii mikwala sijui on trending, sijui nitashika on trending, sitaachia, sijui mpaka nani. Wewe unafikiri mbwembwe zote zinatoka wapi? Konde Boy wameona misumari ya Konde Boy.
Vyuma.
Wameona project za Konde Boy kwenda Marekani kuweka kambi almost mwezi mzima.
Kama miezi miwili.
Miezi miwili kwenda nchi kama ya Australia kufanya tour mkoa kwa mkoa katika nchi ya Australia na mwitikio kuwa mkubwa, sio jambo dogo. Wakati huo wenzake wakiwa wamekaa hapa hawafanyi show, hawafanyi chochote, wanazurura tu, mara wako Yanga, mara wanaenda hivi, wameimba kwenye Yanga, wanatoka huko wanaenda hivi. Yuko jikoni anapika, akiachia dude on trending miezi 6, wimbo huo unakaa on trending. We mtu anashikilia marekodi ya Boomplay saizi, ndo msanii anaongoza kushikilia rekodi za Boomplay.
Harmonize.
Kaanza Rayvanny, total streaming, yani jumla ya streaming ya nyimbo zote milioni 200. Ndo msanii wa kwanza kuvunja rekodi ya Afrika Mashariki. Harmonize yeye na yeye amevunja rekodi jana. Msanii wa kwanza Afrika Mashariki mwenye wimbo ambao una zaidi ya streaming milioni 30. Ndo Konde ameshikilia ile rekodi ya milioni 30, na maana wengine wako chini ya milioni 30. Yani na hapa watu wanaelewe vizuri. Rekodi ya wimbo mmoja, wimbo sio nyimbo, wimbo. Anashikilia rekodi ya wimbo mmoja, wimbo wa Single Again una jumla ya streaming milioni 30. Wale wengine waliofikisha milioni 200, nazungumzia Rayvanny, Diamond Platnumz, wao ni jumla ya nyimbo zao.
Ah, total of songs.
Total songs. Yaani labda akafika mwezi nyimbo zake zote alizotoa kwa mwezi huo zikawa na streaming milioni 200. Konde Boy wimbo mmoja wa Single Again milioni 30. Amevunja rekodi, msanii wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha hizo streaming.
Na mpaka sasa hivi nikikwambia msanii bora, msanii mzuri, mwenye nyimbo mzuri, mwenye hati mzuri ni Harmonize. Iko hivyo kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Tuachane na yote kwenye peni na karatasi, kwenye kuandika, kwenye kuimba nyimbo mzuri bora zenye kupenya, albamu mzuri, single mzuri, hiti mzuri, Makonde. Mimi nakwambia wananielewa watanielewa, wasionielewa mpango wao.
Hizo made for us. Sawa.
Na ndio msanii wa kwanza ana albamu hizo tatu. Ndio unapimwa kweli wewe msanii mkubwa. Unajua Ulaya, ukienda Ulaya, wasanii wa Ulaya wakitaka kukupima wewe, wewe ni msanii ya una albamu ngapi? Yaani cha kwanza unaanza kuuliza una albamu ngapi? Yaani albamu ndio kitu cha kwanza cha kupewa wewe point kwanza.
Album.
Album. Sio single. Wao wanaangalia album. Na albamu yako wataisikiliza imeshiba vipi, iko vipi, umeimba vipi, umefenyeje. Kwa hiyo hata kama ikiwa mbovu, ikiwa mzuri, lakini wao wanachoamini kama umetoa album, wewe kweli ni msanii. Usilete ujanja ujanja wa single single hizi. Ah ah. Kwa hiyo ukubwa wa msanii unapimwa kuna vipimo kama hivi. You know what I'm saying, my friend? Ndio maana Harmonize ulishaambiwa yeye ni msanii bora wa kiume wa Tanzania, si ndio? Si ndio manake? Yeah, ana haki za hizo sifa kwa sababu apigani piganii tu vitu vya kijinga jinga. Ukimwambia msanii bora anahakikisha usanii wake bora unauona vipi? Sawa? Ukiambiwa hii single bora unaichunguza hii kweli single bora ameimba nani? Yaani inaimbwa kikubwa, yaani ngoma sasa hivi za Harmonize zinaimbwa kikubwa, kiutu uzima, kifact, kiheshima. Umeelewa sijui? Sio ah eh ah eh ah ah ah. Mambo siko tushatoka chomeka chomeka choma chomoa huko, si tushatoka sasa hivi. Sasa hivi tunaimba nyimbo ambazo ukizisikiza wewe PTV zitaishi kwako wewe, kwa mwanao, kwa mkeo, kwa jirani yako.
Katikati hapa Domo alituambia anataka kutoa ngoma kali sana za kuvunja rekodi.
Nani Domo?
Si ndio? Sasa Domo ametoka kwa My Baby na Chiki. Sawa? Akaja hapa Piano ambaye ameiga kwa Makonde. Sawa, tumemsamehe sisi. Umesoma? Kwa hiyo ndo amekimbia tena amekuja kufika mikononi mwa Lavalava. Kwa hiyo ndo amelukaluka, nimekwambia maharage analukaluka na jump jump, nakumbuka nilikwambia juzi kati. Chwa chwa chwa. Mmoja limeenda kudondokea kwa Lavalava. Ndi. Au sababu anatembelea upepo wa tajiri. Oya, biashara imeisha babu. Umesoma? Mimi nilijua labda hapa kuna makolabo fulani vya maana. Sasa nimesikia ana kolabo na Lavalava tena na Rayvanny. Sasa ndo nini sasa? Eh? Nini anachokifanya?
Uone.
Kipi? Ndo ukubwa wake aliotuahidi muda mfupi. Ameenda kuishia mikononi mwa Lavalava. Sikiza nikwambie kitu. Sawa bwana. Mimi nawaomba kitu kimoja. Kuna DJ mmoja anaitwa DJ nani sijui, nampenda kumfuatiliaga hivi.
Arabi.
Arabi anamuita. Anapiga piga miluzi. Anakuambia hivi, acha maneno mengi. Acha maneno. Sawa bwana, kula nyama, nyamaza. Au sio bwana? Yaani acha maneno mengi. Kula nyama, nyamaza, toa pesa. Au sio bwana? Ninachomshauri Midomo, sawa bwana, aache kelele. Kama anatoa ngoma basi atoe ngoma, tunajua zitaendana na utulivu wake. Lakini kama anaanza kuchachuka mitandaoni alafu anakuja kutoa ngoma ambazo zinapozesha, kama ndo amesha kwa Lavalava, tumsubiri Harmonize. Kwa hiyo tuachane na Harmonize, tutafute msanii mwingine tumpeleke juu. Harmonize tayari
Shaenda.
hii imeenda, amejasema yule nani, hii imeenda yule nani sijui. Harmonize kashaenda, kashapita. Kuanzia waandishi, mashabiki pamoja na watu wote mnaonisikiliza kuhusu Harmonize, tumuache, tusimwandame. Harmonize kashapita tayari, anatuona sisi wajinga tunapiga piga kelele kuhusu yeye. Yaani ndo kwanza tunampa tobo la kutoboa. Bwana tukae kimya, bwana amekaa kimya, achachuke yeye. Lakini tunapopiga kelele kama hivi, kichwa kinakuwa kikubwa. Nani kama Makonde? Nani kama Harmonize? Umpeleke mechi za ugenini anafunika, mechi za ndani anafunika. Imeisha hiyo. Sasa tukwambieni msanii bora, msanii anayejielewa, anayejitambua, msanii ambaye wazungu sasa hivi wanamhitaji, wanamwangalia ni Makonde. Oya, wazungu ukifanya vizuri wanakuhitaji babu. Hawana mbambamba wale. Sasa mjomba Mchumari anavyovifanya tutakuja kumsahau kibongo bongo.
Huyu mzamo kwa mbele zaidi huko.
Na anaweza akachukua uraia pande mbili, TZ na Ulaya.
Kwenda mbele huko.
Nchi ndogo tu. Tuna brand muziki, tuna brand label. Utaki ishuke, lazima ujipambanue. Sasa kujipambanua ndio Uganda kule. Uganda tu mtu amechezea za bakola nyingi sana.
Okay.
Konde Boy yuko zake Marekani. Sasa nakwambia majibu ya Mbeya yametupa tathmini na picha tosha kwamba Harmonize hawezekani.
Nani msanii mkubwa na nani msanii mdogo?
Nakwambia majibu ya hapo show ya Mbeya aliyoifanya Konde Boy imetupa picha halisi kwamba Konde Boy hawamwezi.
Okay. Hiyo dhahiri kabisa.
Yaani hilo ni jambo ambalo liko wazi, huhitaji kupapasa macho. Huo ndo ukweli, haupingiki. Ukipinga tunakuacha na ubishi wako. Lakini ukipinga njoo na fakti, tuambie wewe msanii wako aliyeenda Marekani akakita kambi miezi miwili, bajeti aliyotumia Konde Boy sio mchezo. Kwenda Australia pale kukita kambi almost 2 weeks, 1 week, anazunguka na show. Anatoka hapo, angalia lile balaa la Mbeya.
Balaa zito.
Baba kawaachia mic, watu wanaimba Singwageni mwanzo mpaka mwisho. Yaani Konde Boy yeye kazi yake tu kushikilia mic tu hivi. Wana Mbeya wanakiwasha, wanakinukisha, wanaimba Singwageni mwanzo mpaka mwisho.
Wana Mbeya hao.
Wewe achana na Konde Boy.
Sawa, ni kweli kwamba Mr. Pimbi sasa hivi umenunuliwa na Harmonize?
Nimenunuliwa.
Pimbi kanunuliwa na Konde huyo.
Sasa mtu akisema ukweli tayari kanunuliwa jamani.
Kwamba bunda limepenyeshwa chini chini.
Mimi bana, mimi ni msema kweli. Mimi nimenyoka niko hivi. Ukijikanyaga mimi nakukanyaga.
Pita na yeye tu.
Na kwa muone Harmonize sasa hivi yuko serious na mziki wake. Mimi napenda mtu ambaye yuko serious na mziki wake, afanye kazi.
Mambo sijui ya Kajala, sijui Paula, sijui vitu gani, sijui zima taa, sijui unaona Harmonize siku hizi yuko busy na hivyo vitu.
Acha.
Unamuona Harmonize yuko busy na vitu vya ajabu ajabu. Mimi napenda watu wa namna hii wanaopiga kazi, na ndio maana nimekwambia kama Harmonize ataendelea kuwa hivi, mimi nitampa support yangu.
Kwa hiyo hautamuita tena mla sigara.
Ah, wewe unaona siku hizi nakula namleti namuita mla tumbaku. Ah, nishafuta ile.
Aachie ngoma za aina gani ama mfumo gani? Kwa sababu naona kabisa sasa hivi wasanii kama wanaachia ngoma kwa mashindano hivi. Unatamani kuona Harmonize anakuja na upepo wa aina gani baada ya kutoka Mbeya na kuingia mjini hapa sasa hivi yuko town hapo juu Harmonize.
Mimi nakwambia leo hii nakili maneno yangu wewe pamoja na mashabiki. Nakili maneno yangu. Harmonize akitoa nyimbo moja, wimbo huo wa Harmonize akitoa utakao on trending zaidi ya miezi 6.
Akiachia kipindi hiki.
Yaani huu saizi Harmonize akiachia wimbo hata mmoja anakaa trending zaidi ya miezi 6 na hatompisha msanii yoyote. Miezi 6 mimi nakwambia Harmonize anakaa on trending.
Akiamua sasa hivi akiachia ngoma.
So akiamua yuko anaachia, yuko jikoni anapika.
Yuko jikoni kumbe?
Hujui hilo baba?
Mimi sifahamu.
Yuko jikoni anapika, akiachia dude on trending miezi 6. Wimbo huo unakaa on trending. We mtu anashikilia marekodi ya Boomplay saizi ndo msanii anaongoza kushikilia rekodi za Boomplay.
Harmonize.
Kaanza Rayvanny total streaming, yani jumla ya streaming ya nyimbo zote milioni 200. Ndo msanii wa kwanza kuvunja rekodi ya Afrika Mashariki. Harmonize yeye na yeye amevunja rekodi jana. Msanii wa kwanza Afrika Mashariki mwenye wimbo ambao una zaidi ya streaming milioni 30. Ndo Konde ameshikilia ile rekodi ya milioni 30, na maana wengine wako chini ya milioni 30. Yani na hapa watu wanaelewe vizuri. Rekodi ya wimbo mmoja, wimbo sio nyimbo, wimbo. Anashikilia rekodi ya wimbo mmoja, wimbo wa Single Again una jumla ya streaming milioni 30. Wale wengine waliofikisha milioni 200, nazungumzia Rayvanny, Diamond Platnumz, wao ni jumla ya nyimbo zao.
Total of songs.
Total songs. Yaani labda akafika mwezi nyimbo zake zote alizotoa kwa mwezi huo zikawa na streaming milioni 200. Konde Boy wimbo mmoja wa Single Again milioni 30. Amevunja rekodi, msanii wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha hizo streaming.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya.
Hatari, hatari.
Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there.
Tanzania.
Stay there. V Vanny Boy.